Mkutano wa mwisho tuliofanya na wananchi kwa maamuzi juu ya eneo hili, wananchi wameomba kikao cha mwisho na muhtasari nafikiri utafika kwako. Wametaka ili eneo kwanza libaki kuwa la shule kama ambavyo tulikubaliana mwanzoni, lakini pia wametaka hili kanisa liondolewe kwa sababu halijafuata utaratibu. Hicho ni kikao halali cha wananchi wa mtaa mzima. Lakini tatu, tukakubaliana tuiombe serikali iwafidie hawa watu ambao waliokuwepo, kwa kuwa sasa hivi wananchi hawawezi tena kujichanga na kuwalipa hawa wananchi waliopo kwenye maeneo ambayo limebaki. Lakini ndio tumepeleka muhtasari sasa tu kuiomba serikali kupeleka maombi ya wananchi ambao wameomba kwamba kwa sasa serikali iingilie kati. Naam, tumefanya mwezi uliopita. Naam.
Tumekuja kuanza kutaka kutengeneza ujenzi huu wa mheshimiwa mbunge ambaye yeye kiasi kikubwa yeye ndo alihamasisha. Lakini walipokuja kulalamika hawa, tukawaleta watu wa ardhi ili waje wapime alama zetu, tujiridhishe, tuone nani yuko huku na nani yuko huku. Walipokuja kupima ikaonekana kama jengo hili lipo katika uwanja wa shule. Lakini kibaya zaidi, wakati ardhi inarasimisha maeneo hayo, walitoa kauli kwa kipindi hichi hapatakiwi ujenzi wa aina yoyote uendelee. Kwa hiyo ilitoka, nafikiri na watu wote walielewa hicho kitu. Kibaya zaidi, wakati amri hiyo imeshatoka, hawa ndio wakaja wakaanza kujenga bila kuwa na kibali, na wakati huo tumeshawaambia kabisa kama hili ni eneo la shule. Sasa wakati tunaendelea na ujenzi huu, na wenyewe ndio wakaanza kuja juu kuja kupeleka malalamiko sehemu tofauti, lakini walikuwa wameshasimamishwa wasiendelee na ujenzi.
Okay. Kwa hiyo kwenye baraza la kata imesha.
Baraza la kata sisi wote ni kwamba tunakubaliana kwamba ni eneo la shule.
Kimsingi tunatamani tuwe na shule na tunatamani wananchi wetu waendelee kujengwa kiimani, kiupendo, ndio tuweze kuimarisha uhusiano wetu pamoja na Mungu, lakini pia kuimarisha maadili yetu kupitia nyumba za ibada kama hizi. Lakini tunatamani pia vitu hivyo viwili visiingie kwenye mgogoro wa namna yoyote ile, kwa sababu vyote ni vya kwetu. Mtoto anayekuja kusoma hapa, mzazi wake ndio yuko kwenye kanisa hapa na mwenye kanisa hapa ndio yuko hapa kwa shule. Kwa hiyo ni taasisi zote ambazo ni za muhimu sana kwetu sisi wote. Kwa hiyo maingiliano yoyote hali lazima yawe ambayo ni mazuri. Kwa hiyo nimeona hapa tuna kazi ya kufanya, na bahati mbaya hatuna viongozi wetu wa dini wa kanisa la African Inland Church. Tungeweza tukutane nao hapa tujadiliane. Lakini pia wataalamu mtusaidie sana kusimamia mipango hii ya matumizi bora ya ardhi, kwa sababu kama eneo lilitengwa hapa kwa ajili ya shule na ni kweli ni eneo la shule, sasa inakuwaje tunaruhusu ujenzi holela au ujenzi unafanyika hapo pembeni? Kwa hiyo tuchukue hatua kwa haraka na tusimamie mipango hii kwa uwazi na kwa ukweli kabisa, kwa sababu ukichelewa ndio inafika kwenye hatua hii. Kwa sababu sasa hivi jengo limefika mpaka hatua ile, unasema unalifanyaje? Unalibomoa, unachukua nyundo, unalifanyaje? Kidogo maamuzi yake yanakuwa. Lakini kama ingechukuliwa hatua tangu ikiwa kwenye hatua ile ya msingi, ingekuwa ni rahisi. Au wanaanza tu kuchimba, hapa jamani, hapana, sio eneo la ujenzi, na tunasema ni hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Sasa hata kusema unataka kulipa fidia, gharama yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo nisisitize kusimamia mipango, lakini pia kuhakikisha tunachukua hatua kwa haraka juu ya ujenzi holela kwenye maeneo yetu, kwa sababu ndio hasa yanatufanya sisi maeneo, hata ujenzi wa barabara inakuwa shida kwenye baadhi ya maeneo, ujenzi wa miradi ya maji, miradi na mingine yote inakuwa ni tabu. Lakini tukisimamia swala la mipango miji, masuala ya mazingira, hatuwezi tukafika kwenye shida hizi ambazo tuko hapa. Kwa hiyo niseme, Mheshimiwa Diwani, viongozi wetu wa chama, nimeona hiyo shida, niliisikia, lakini kuna kazi ya kwenda kufanya, na hasa kujibu ni nani aliyeanza hapa. Ni shule ndio iliyoanza au kanisa ndio iliyoanza? Na kwa nini kumekuwa na mwingiliano huu na namna gani tunaweza tukatoka? Sasa hii ni hasa na serikali na uongozi wa kanisa. Hatutaki kuleta tafaruku hata kidogo. Tunataka tuyamalize katika namna ambayo ni ya maridhiano, tunaelewana, kwa sababu kama ambavyo nimesema, shule ni ya kwetu, kanisa pia ni la kwetu, na mtu ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo tutafika tu kwenye hatua mzuri hivi ili tuweze kuendelea na miradi yetu hii hasa ya ujenzi wa shule. Mimi niwashukuru, niwapongeze kwa mradi huu wa ukamilishaji wa ujenzi wa haya madarasa. Ukiangalia unaona ni mazuri, na nitakagua na hivyo vyumba vingine hapa nione kama vipo kwenye standard. Wito wangu tu kwamba tutakapopata pesa sasa hizi za ukamilishaji, tujitahidi tukamilishe kwa wakati. Mheshimiwa Rais hapendi kweli anapokuwa anatoa fedha za miradi ya maendeleo alafu zinaenda zinachelewa chelewa. Pesa zenyewe zinapatikana kwa Shida, kwa makusanyo ya shida. Sasa zinapokuwa zimekusanywa kidogo, wanapoahirisha shughuli nyingine maeneo fulani hivi, akasema haya sasa hapa Cha Simba na waletea mkamilisha madarasa, zikichelewa tunamrudisha nyuma na tunamkatisha tamaa. Kwa hiyo tujitahidi tukipokea pesa tuzitumie kwa wakati na thamani ya hela iweze kupatikana. Hatutarajii hata kidogo kuona kwenye mradi huu unakuwa wa magharama makubwa kuliko uhalisia wenyewe. Kila hela itumike kulingana na hapa. Kama ni vifaa, vifaa kweli vinunuliwe kwa bei halisi na vifaa vyote vitumike hapa. Ndivyo tutakavyomuunga mkono Mheshimiwa Rais wakati anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, wakati anatekeleza anatoa suluhu kwa changamoto za wananchi wetu za aina mbalimbali. Na hapa ni kwa hili, kwa sababu ikikamilika hapa, adha ya watoto kutembea umbali mrefu kwenda kwa shule na mafuriko kama hivi tumeona itaisha. Sasa yeye anachohitaji kwake zaidi ni sisi tukamilishe mradi kwa wakati, tena kwa ubora, alafu tuseme hii ni kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais oye! Cha Simba oye! Kwa hiyo hiyo ndio wajibu ambao tuko nao. Kwa hiyo mimi nisisitize sana tukamilishe hiyo kazi kwa haraka, pesa itakapopatikana na mimi niseme nitafuatilia.